Ikiwa kesho Dahane Beida yuko katika kidao kwa maana ya pale VAR, namna gani anaweza akapelekea kutokea kwa lolote kwenye mchezo huu?
Kama kuna mtu amefuatilia mwenendo wa kundi A ambalo Kenya alikuwepo, anaweza akawa anaelewa nini ambacho mwamuzi wa VAR anaweza kufanya. Kenya walifungwa mabao mawili kwenye hii michuano ambayo yote yalikataliwa. Walifungwa bao na DR Congo, bao la Jafet Kitambala lilikataliwa na VAR, lakini ukiangalia faul ambayo ilikuwa inazaniwa ilichezwa na mchezaji wa DR na DR Congo kabla ya goli kufungwa, ilikuwa ni challenge ya kawaida ambayo haiwezi kutengeneza faul na goli kuweza kukataliwa. Faulo kama ile ishaitokea pia Uingereza kwenye game kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United. Bruno Fernandes alianguka chini, then Martin Odegaard aliweza kwenda kuwini mpira mbele ya Bruno Fernandes. Arsenal aliweza kufunga bao, mwamuzi akalikataa, lakini baadaye baada ya muda mfupi PGMOL, chama cha waamuzi wa kulipwa pale Uingereza, kilikuja kuomba radhi kwa lile tukio, kwa maana kwamba haikustahili kuweza goli kukataliwa.
Ndio.
Tukio jingine ni tukio la Manchester City dhidi ya Real Madrid. Karim Benzema alifunga bao, VAR ikakataa kwa maana kwamba sio goli, lakini baadaye picha za marudio zilionyesha kwa maana kwamba mchezaji hakuwa kwenye eneo la kuotea. Hilo ni mifano kutoka Europe, lakini pia kuna mifano mwingine ambayo nimekutajia kutoka Congo dhidi ya Kenya, lakini pia kuna mfano mwingine ilikuwa ni mechi ya Angola na Kenya, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi.
Ndio.
Kuna goli ambalo lilikataliwa likizaniwa kuwa ni offside, lakini kiuhalisia ulikuwa huioni hiyo offside. Kwa ukikaa ukiangalia namna gani ambavyo VAR pia inakuwa na influence ya matokeo, ina influence kubwa sana endapo tu mwamuzi atakuwa hayuko upande wako. Hiyo ni baadhi ya matukio ambayo tulishuhudia kwenye mechi ambazo zina VAR. Kumbuka pia wakati Simba anakwenda kucheza na Orlando Pirates, Simba anacheza na Orlando Pirates kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, Simba alipata ushindi wa bao 1-0 hapa Benjamin Mkapa. Lakini alipoenda South Africa alifungwa bao, bao likifungwa na Kwame Peprah. Kila mtu anaona kabisa kwamba ilikuwa ni offside, lakini VAR ilikuwepo, lakini ilishindwa kusimamia kwa maana kwamba kuonyesha kwa maana kwamba goli ambao alifungwa Simba ambao lilipelekea sasa mchezo uende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, goli likataliwe, lakini VAR ilikuwepo na goli halikuweza kukataliwa.
Ndio.
Kwa hiyo pia kuna influence kubwa ya watu wa kwenye chumba cha VAR. Kama watakuwa wana jambo lao, ni ngumu sana kwa wewe kuweza kupenetrate.